Kaluwore kod weche manyocha ne owuok e dho jalup gavana ma Siaya.
Tarehe 1 mwezi wa 4 mwezi huu tu. Sasa kurudi kutoka town ndio nikapata mtu wangu hapa mmoja na bibi yake. Wakaniambia unajua wako hao watoto wametoka hapo, wakina James wametoka hapo, wamesema wanaenda maombi. Nikawauliza maombi wapi? Wakasema wametoka tu, wamesema hata hawajui penye wanaenda. Kuna mwenye atawaelekeza kwa mahali wanaenda. Wakawauliza kwani mtarudi lini? Wakasema sisi tutarudi tu, sisi tunaenda tu kuomba kawaida tunarudi. Na wakaenda. Sasa nikasikia vibaya, nikatumanisha credit, nikaweka kwa simu, wakanunua minutes, nikaanza kupika. Saa hiyo nikapata ni wateja. Fasting, hakuna kukunywa maji, hakuna kukula. Na huyo mtu nasikia amenona tu wanakula na anawaambia na huwa tu watoto wa watu bure. Ni huzuni kwangu. Kubwa ni Ferdinand Mwanji, huyo inasemekana ako mochari huko Malindi na bibi yake hapatikani, na mwingine James Luseka amepotea hajapatikana, na Kevin Msaleka ni huko ako kwa mikono ya serikali, inaonekana inafaa aende kotini ashtakiwe kwa hiyo makosa. Sasa naomba tu serikali nisaidie huyu mwenye ameshikwa, kwa sababu ni mtoto mdogo, alikuwa anafuata wengine ajue, hakujua ni wapi anaenda, awachiliwe tu. Hiyo tu naomba serikali. Alafu serikali nisaidie, au wenye wamepotea watafuta, naomba tu wapatikane kama wangali hai. Na hiyo mwili naomba tu wanisaidie ikuje, kwa sababu mimi sina mbele sina nyuma. Mimi nilipotesanga bwanangu 2014. Sasa niko tu, hiyo tu ndio naomba, ombi langu mnisaidie.
The county government na serikali kwa jumla itusaidie, hatuna mbele wala nyuma. Nataka mwili ya Ferdinand Mwanji itoke Malindi iwe Kakamega mochari, na hatuna uwezo.
Hili kanisa la Good News International tumetembea, tumeuliza, hakuna kanisa lolote ambalo limejengwa Kakamega, na kama lipo halijajulikana. Mimi nataka kuomba serikali ya kwamba makanisa ambayo imeanza kuepuka ya kuchukua vijana na kuwafanyia tambiko ifungwe, kwa sababu tutapoteza watoto wetu wazuri. We cannot just lose a graduate kama Ferdinand Mwanji mwalimu kwa njia ambaye haieleweki. Tunaomba huyu pastor akuje mbele ya serikali aeleze ni nia gani anayo kukusanya vijana wachanga wadogo wasomi na kuwapeleka kwa msitu na kuwafanyia tambiko, kwa sababu hatujui kama ni kanisa na ni kama ni kanisa limejengwa wapi Kakamega hapa. Registrar of Churches Kenya, tuna sheria ambazo zimewekwa, yeye anafata hizi sheria kuregister, na kama hili kanisa limekuwa registered, tuna members Kakamega, vile Mwanji amepotea maisha yake, tunataka tujue members hawa wako wapi na wanakuwa registered namna gani.
Kuja tu wote. Iteta mwezi ambe. Sitao tunamwona. Kuja. Na
Yani kalaka.